Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ya Harmonize kuonekana yuko karibu sana na mtu mzima Paula na zile story ambazo zinaendelea kupigwa. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea pengine kinazidi kuthibitisha kwamba pengine Harmonize Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, kwamba pengine kuna uhusiano ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Paula. Sasa sio kesi wala sio dawa, kazi yangu ni ile ile tu kuweza kukusogeza na kila kitu ambacho na deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning kupitia tinga namba moja, anazungumzia hapa hapa Elly Media. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama taisha jiunga na sisi na yale mafuta yote makali kutoka ukiyapata kutokea kwetu. Wananchi kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini wananchi kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania pamoja na 256 Uganda mnasema mnatuzimikia the way we are doing, na sisi tunajifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea zile mfuatano zote kale ambazo umekuwa na deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa tunakumbuka kabisa mwaka 2021 penzi la Kajala pamoja na Harmonize ni penzi ambalo lilivunjika kutokana na ukaribu ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Paula. Tunakumbuka Harmonize licha kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala mwaka 2021, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kuendelea kulimendea penzi la mwanadada Paula na ikaleteleza mpaka video zikawa zimerekodiwa zile za zima taa washa taa, mambo yakawa ni mengi, nyimbo zikatungwa, vijembe vikarushwa kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, Vanny Boy, Toy la Kichina all the way from 255 Bongo Tanzania. Sasa this time around Harmonize mwaka tatu ambao wanafaidi uondo wa kile ambacho alikitesekea kutokana kwamba sasa hivi yuko karibu na Paula, lakini vile vile yuko karibu na Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao anapitia katika wakati mgumu kutokana kwamba hayupo tena karibu na ile familia ya PK kwa maana ya Paula pamoja na Kajala, licha kwamba ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Paula. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya mtu mzima Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy kuwa wame break up, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2022. Na hiyo ilikuwa ni baada ya Rayvanny Vanny Boy kugoma kulipa ada ya Paula kule Uturuki. Tunafahamu kabisa kwamba Paula ni mmoja kati ya watoto ambao alikuwa anasomea ndani ya mipaka ya Uturuki na alikuwa akisoma kozi yake ya udaktari, na mmoja kati ya watu ambao alikuwa anahusika kabisa moja kwa moja kuweza kulipa ada alikuwa ni mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Baada ya kuwa ameacha kulipa ada, tumemwona Paula akiwa amerejea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, na moja kati ya vitu ambavyo anaendelea navyo Paula this time round ni kuendelea kufanya biashara zake hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Anafanya biashara ipi? Tunafahamu Harmonize mwaka watoto ambao wanayo pesa ya kutosha, aliona sio kesi kuona akiwekeza kwa mtu mzima Paula ili aweze kufanya biashara. Kwa hiyo alichukua kiasi fulani cha pesa akaweza kukiwekeza kwa mtu mzima Paula, mwana wa Kajala pamoja na P-Funk Alfan Majani kwa ajili ya kuweza kufanya biashara ambayo anaipenda. Tunafahamu kabisa kwamba wadada wengi this time around wamekuwa wanajiingiza sana kwenye biashara za kununua na kuuza nguo, more especially vitu vya urembo ikiwemo nguo na mapambo tofauti tofauti. Kwa upande wa Paula pia ni moja kati ya watu ambao wameamua kufanya hivyo, na ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema ameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine kuweza kuifungua ile Paula Closet, na mpaka this time around ni brand ambayo imeweza kupata jina la kutosha, ni brand ambayo imeweza kupata mapokezi ya kutosha kutoka kwa watu ambao wako ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Lakini pia ukiachana na hivyo, tunafahamu Paula sio star ambaye pengine anabidi azingatiwe kutokana kwamba afanyi music, afanyi movie, sio kwamba labda ni dancer au ni videographer au ni Choreographer, yani ana talent yoyote tofauti na kuwa photogenic ambayo inamfanya awe famous. Kinachomfanya Paula awe famous ni kupiga picha na urembo wa mitindo, lakini pia wazazi wake pia ni mmoja kati ya watu ambao wamemboost. Ukimwongelea P-Funk Alfred Majani, music mogul wa Bongo Flava, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuianzisha Bongo Flava. Lakini ukiachana na mchango alionao P-Funk Alfred Majani ambaye ni baba yake Paula, pia Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya watu ambao wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wake anaufikisha kule ambako muziki umeweza kufika. E bana, nategemea kutokuwepo kuna vitu vingi, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bana ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na kile ambacho una deserve kuweza kukipata kutokea hapa Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuki access. About what you got to know, I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything, and if you got a comment, please usisahau kunidropishia comment yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na kama ni mgeni usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section as I told you before, na usisahau pia kuni alert kwenye comment section kama kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinaendelea. By the way, napenda chemistry ambayo mlikuwa mnaionyesha wanetu kutoka pande tofauti tofauti, kina Angelina Kasembe na Imana Joe, Bia Mungu Nene, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia. Ni watu ambao mmekuwa mna show love na mnatufanya ndio feel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 ara habari, si ingine ni Elly Media all the way from hapa hapa. E bana, kikubwa pia ambacho tunakitegemea siku ya leo mapema leo tarehe 10 ya mwezi Oktoba ya mwaka 2022, tunategemea msanii Harmonize anakuambia kuna wasanii ambao watahitimu kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide, lakini licha ya kuhitimu katika record label ya Konde Music Worldwide, kuna wasanii pia ambao watatambulishwa chini ya record label ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize kama CEO. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini mwishoni mwa video hii nategemea tuko na maoni yako, tutadropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tashajiunga na sisi na yale entertainment yote makala ambayo na deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Why you got to know, I got no more to say, na sign out. Boom shakara.